Sehemu ya 10 ya Dunga na Madhara ya Uchawi tuliishia pale ambapo ni katika msiba wa Sumayan. Katika msiba wa Sumayan, na tayari mwili ulikuwa umekwisha potea, asijulikane ni nani ambaye ameuchukua. Huku majini wote kutoka katika pande mbali mbali, hasa kutoka katika upande wa ukoo wa Kamlu na majini kutoka katika upande wa Makata wa Makatani, majini kutoka katika upande wa Subiani na majini kutoka katika upande wa Jaljalush pamoja na Sumayan, wote wakiwa wamehaha wasijue ni nani aliyeweza kuchukua mwili. Tusonge na sehemu ya 11, lakini kabla ya kusonga mbele, naomba nikuombe wewe ambaye unanifuatilia na kunitizama wakati huu katika sehemu inayofuata, kama hujafanikiwa kusubscribe chini katika channel yako Jitihada TV, basi ninakuomba sasa hivi hakikisha hapo chini katika upande wako wa kulia chini ya video kuna mahala pameandikwa subscribe, kwa kuonyesha upendo wa dhati na mahaba juu ya ufuatiliaji wa simulizi hizi, basi ninakuomba bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe, kisha subscribe na uweze kubonyeza pia alama ya kengele itakayofuatia. Hapo utakuwa mshabiki wangu na moja kwa moja yale mazuri ambayo yanapaswa kufikia nawe pia yatakuwa ni yenye kukufikia. Jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Tusonge na sehemu ya 11. Majini kutoka katika ukoo wa Kamlu wakiwa wamehaha baada ya kusikia mwili umepotea. Sasa baada ya kusikikana kwamba mwili umepotea na asijulikane wapi umepelekwa mwili huo, kila mmoja katika majini walikuwa wakihaha wakijiuliza, je, mwili huo utakuwa umekwenda wapi? Ilifika time wakaanza kudhaniana vibaya. Ilifika time wakaanza kudhaniana vibaya. Maana yake majini kutoka katika ukoo wa Jaljalush waliwadhania majini wa Subiani kwamba huenda wao ndio wameweza kufanya namna wakaweza kuchukua mwili wa mzee Shamhush. Lakini pia hata majini wa Kamlu waliwalaumu vile vile majini wa Subiani kwa sababu walionekana wao walikuwa wakizungumza kwa kutumia sauti ya juu na walikuwa wakizungumza kwa ukali na kuonyesha kwamba ni wamekuja kwa sababu ya amri, wanajifanya wao ni wababe. Kwa kidogo katokea sintofahamu na maelewano kukosekana baina ya pande zote za majini. Lakini kumbuka ya kuwa sababu umepotea mwili wa mzee Shamhush. Na kwa nini zuka dhamira hizo? Ni kwa sababu kila upande katika pande za majini walikuja wakiwa na dhamira yao katika nafsi zao, dhamira yao ya nini? Ya kwamba watafanya kitu gani. Kumbuka katika sehemu iliyopita tulizungumzia wazi ya kuwa katika utawala wa Sumayan waliokuwa wanaishi katika pembeni kidogo ya mto wa Blue, ilionekana wazi kwamba ni ardhi yenye thamani na ni mto wenye thamani ambapo majini wote walitamani kutawala, ambapo hapo zamani kabla hawakuona thamani yake, na ndio maana walipofukuzwa katika himaya mbalimbali za majini wa Jaljalush na majini wa Kamlu, wao Sumayan wakajitenga katika mto wa Blue. Sasa baada ya kugundua kwamba sehemu ile ni ya thamani kubwa sana kulingana na kuwa ndio ilikuwa sehemu pekee yenye mazingira ya kiasili, na ndani ya mto wa Blue kulisemekana kunapatikana vitu vya thamani zaidi kuliko sehemu zingine mbalimbali wanazoishi himaya za kijini. Hiyo ndio ikapelekea sasa majini kuwa na dhamira tofauti ya kuhakikisha kila mjini ana dhamira ya kuteka na kuchukua ufalme wa Sumayan, na isitoshe kuweza kuishi katika ufalme ule wa Sumayan na wao kuwa ni watawala wakuu. Sasa kumbuka pia dhamira ya majini kutoka Jalwash, wao dhamira yao kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tu namna gani wanaweza kuchukua mwili wa mzee Shamhush na kurejesha kwa mzee Nakshibandi, na hii ni kutokana na kuwa ilisadikika ya kuwa kama mwili wa mzee Shamhush utapatikana, basi umri wa mzee Nakshibandi kutoka miaka 3750 aliyoishi inaweza kuongezeka. Unaweza ukajiuliza hili linawezekana vipi? Lakini kiukweli hao ni majini, ni tofauti na sisi binadamu. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo hili jambo linawezekana. Tutaona mbele ya simulizi hii namna gani ambavyo jambo hili linawezekana. Wakati majini wote wamestaajabu, wameshangaa, wako na taharuki ya hali ya juu, wakiwaza namna gani wanaweza kupata mwili wa mzee Shamhush, na ndipo ghafla likatokea wingu kubwa likatanda juu ya anga. Lilipotanda wingu juu ya anga, akatokea jini mmoja ambaye hakuna hata mmoja aliweza kumfahamu. Yule jini alikuwa ni jini mwenye mwili mkubwa kuliko majini wote waliokuwa wamekusanyika pale. Jini huyu akatangaza rasmi akasema, jina langu ninaitwa Naiban.
Naiban kutoka katika ufalme wa Ruhani. Jina langu ninaitwa Naiban kutoka katika ufalme wa Ruhani, na nimeagizwa nije nikupeni taarifa ni kuwa mwili wa mzee Shamhush tumeuchukua sisi, upo katika utawala wetu wa Ruhani. Hivyo kwa yoyote ambaye anataka kufahamu lolote kwa nini tumeuchukua mwili huu na nini kinaendelea, tunamkaribisha katika ufalme wa Ruhani. Baada ya kuzungumza maneno hayo, jini yule aliyojiita Naiban akapotea. Baada ya kupotea kwa jini yule anajiita Naiban, basi majini wote wakawa na taharuki, wasijue wapi wanaweza kuelekea. Kiukweli ni kuwa ufalme wa Ruhani ulifahamika kwa sifa moja kubwa sana kwamba ni waganga, yani maruhani walijulikana kwamba ni waganga, na ndio maana hakuna hata mmoja katika wale majini alifahamu kabla, yani mwanzo na hata wakati mwili unapotea unachukuliwa, hawakuonekana wanaochukua mwili, hata majini wengine hawakufahamu. Na ufahamu wazi ya kuwa majini hao wanatofautiana uwezo, kama vile binadamu sisi tunavyotofautiana uwezo, hata uwe mtaalamu kiasi gani, basi kuna huyu kuambika kuzidi wewe katika utaalamu. Basi ndivyo hivyo ilivyo hata kwa upande wa majini. Kwa upande wa majini vile vile na wao wanatofautiana uwezo. Majini wa ruhani walionekana kuwa ni majini wa kiganga, yani wana uganga wa hali ya juu, ni wana taaluma ya hali ya juu. Hivyo basi walifanikiwa kuweza kuchukua mwili wa mzee Shamhushi bila jini yoyote kutambua mpaka taarifa walizokuwa wamezileta, na hata baada ya kuondoka hakuna jini aliyefahamu wamekwenda wapi. Hali hiyo ilipelekea mawazo mengi sana kutoka katika tawala mbalimbali za kijini, mpaka dakika ya mwisho wanaamua kurejea baada ya kukata tamaa, falme zote zikiwa zimekata tamaa ya kuwa hazina uwezo tena kupata ufalme wa Sumayan, kwa sababu ilikuwa ili kupata ufalme wa Sumayan ilikuwa kwanza ni lazima kumiliki mwili wa mfalme Shamhush, lakini sasa wamefeli, ikabidi utawala wa Kamlu waweze kurejea kule mahala walikotoka katika ufalme wao wa Kamlu, utawala wa Subian kuweza kurejea katika ufalme wao, na utawala wa Subian na hata utawala wa Makata wa Makatani vile vile wote wakarejea. Akabakia Dunga, Sumaya na utawala wao wa Sumayan. Baada ya kubakia Dunga, Sumaya na utawala wao wa Sumayan, Dunga akamwambia Sumaya, bila shaka naamini kwamba kila kitu kimekwisha na wewe ni binadamu, kwa nini usirejee katika ulimwengu wa kule uende ukaishi katika maisha ya kawaida, tuachane na mazingira haya. Sumaya alimtizama Dunga kwa jicho la hasira sana na asijue ni jibu gani anaweza akampatia. Mwisho akamwambia, wakati huu unahitaji kufocus kujua ni namna gani nina uwezo kupata mwili wa mzee Shamhush ili mradi tuufanyie mazishi na taratibu zingine ziweze kuendelea, na kama mwili huo tutaukosa itakuwa ni sawasawa na kukosa utawala na ufalme huu moja kwa moja, na madhara makubwa yataweza kutokea, na hii itakuwa ni hasara kubwa sana kwa ufalme wa majini wa Kamlu, katika ufalme wa majini wa Sumayan. Basi maamuzi yakatoka ya waondoke kwenda kutafuta msaada. Sehemu gani wanaweza kwenda kutafuta msaada? Wakaangalia katika koo zote, wakiwaendea majini wa Kamlu. Majini wa Kamlu wako na tabia mbaya sana. Kwa kuwa wamesikia ni ufalme wa Ruhani, ufalme wa Ruhani unakuwa na masharti mengi sana, kwa huenda wakiwatumia majini wa Kamlu, kwa sababu wao wana tabia chafu, wanaweza wasifanikiwe. Wakaona tufate utawala wa Makata wa Makatani. Kwa ufalme wa Makata wa Makatani unaongozwa na mwanamke. Kwa kuwa unaongozwa na mwanamke, ili pia linawezekana isiwe na ushawishi mkubwa wa wao kufanikiwa kufika mahala, maana wao pia wanaongoza kwa uongo. Wakawafikiria pia majini wa Subiani, wakisaidiana na majini wa Subiani huenda wakafanikiwa, lakini wakafikiri, wakakumbuka dhana na dhamira ya Subiani mfalme wao walipokuwa wamefika, wakakumbuka ya kuwa alikuja na vitisho na maneno ya kushtua. Hali hii inaweza kupelekea wakafeli au wakafanikiwa, baadaye ikawa na madhara makubwa zaidi. Fikra na mawazo yao Dunga pamoja na Sumaya yakagota kuelekea katika ufalme wa Jaljalwush. Wafika katika ufalme wa Jaljalwush, huenda wanaweza kufanikiwa kile ambacho wamekikusudia, kwenda kuzungumza na mfalme wa Jaljalwush, na ili mradi waweze kushauriana namna gani wanaweza kufanya ili kuweza kupata mwili wa mzee Shamhush.
Katika himaya ya Jaljalwush. Wakati huo mzee Nakshibandi ambaye ni mfalme wa Jaljalwush akiwa amezungukwa na familia yake Shemshi binti Nakshibandi pamoja na Jini Ari ibn Nakshibandi. Mzee akiwa katika hali mbaya sana, mzee akiwa katika hali ya kuumwa, hali ya kuzidiwa. Sasa wamefika, baada ya kufika katika utawala ule, wakafika baada ya salamu. Kipindi hiki walikuwa wanyenyekevu sana. Mzee Nakshibandi akamuuliza Sumaiya, mmefuata nini katika himaya yangu? Sumaiya akasema, hakika tulichokifuata sisi tunahitaji msaada kwa sababu tuna mambo kadhaa yametukabili, tuna shida na mitihani imetukabili, na bila shaka unafahamu kuhusu kupotelewa kwa mwili wa mfalme wetu.
Hivyo mzee.
Yani tumekuja sisi ili mradi tu tuweze kushirikiana pamoja nanyi, tuweze kusaidiana, tujue ni kiasi gani au ni namna gani tunaweza tukaupata mwili wa mzee Shamhush. Mzee Nakshibandi alikuwa na haya ya kumwambia Sumaiya, akamwambia Sumaiya, najua ukweli ni kwamba nikwambieni ya kuwa ninyi ni binadamu, hasa wewe Dunga ni binadamu na wewe Sumaiya ni binadamu. Mmeishi katika himaya za kijini hali ya kuwa ninyi ni binadamu, mmekuwa kama nusu majini nusu binadamu. Lakini mikosi yote hii na mitihani yote ambayo inakuja, yote inawezekana ikawa inasababishwa na ninyi. Hivi basi ninachokuombeni ni kuwa jaribuni kuondoka, mrejee katika himaya zenu za ubinadamu kule duniani, muende mkaishi ninyi kama ninyi kama binadamu. Huenda nyinyi kubaki kwenu hapa kunaweza kuleta mikosi. Ngoja nikwambie ni kitu kimoja, sisi ni majini, tutajua namna gani tunaweza kupambana kuhakikisha tunaupata mwili wa mzee Shamhush, lakini kiukweli mimi ushauri wangu ninyi muweze kuondoka. Maneno yale ni kwamba aliongeza majonzi makubwa sana kwa Sumaiya. Sumaiya akamwambia, mzee Nakshibandi, tumekuja sisi kwa sababu ya kuhitaji msaada wa ushirikiano mzuri na mwema kutoka kwako, wala sio kutushauri sisi kurejea katika ulimwengu mwingine wa dunia. Labda nikwambie kitu kimoja, nimeishi kutoka ningali na umri wa miaka 11 tu. Nimeishi kutoka umri wa miaka 11 mpaka sasa hivi zaidi ya miaka 8 nimeishi katika ulimwengu wa kijini. Nimekuwa na maisha sawasawa na majini. Maisha yangu nimekwisha yazoea huku, nimesahau kabisa hata stylish ya maisha ya binadamu namna wanavyoishi. Nimekuwa mtoto wa huku na nimekuwa mtawala wa Sumaiya. Baada ya mzee kufariki, mzee Shamhush, mimi ndio nimebakia kama malkia wa Sumaiyan. Hivyo huwezi kunishauri lolote mimi nikaweza kuondoka. Maneno hayo pia alimfanya mzee Nakshibandi kukaa, kuamka mahala alipokuwa amelala katika mkeka wake, kisha kakaa akasema, kama usipoondoka mimi na wewe tunaweza kuwa na ugomvi sana katika utawala, kwa sababu uko karibu na mto wa bluu, na kiukweli hakuna jini yoyote anaweza kukubali mto ule wa bluu katawaliwa na binadamu. Afadhali ingelikuwa ni jini, au ni bora ukaondoka katika mto wa bluu ukaenda kuishi mahala pengine pambali kabisa, tofauti kabisa na maeneo hayo. Zaidi ya hapo utasababisha vita, na kwa sababu mto wa bluu upo mpakani mwetu sisi, maanake vita yoyote itakayotokea katika pande zozote za majini itakwenda kutuhusu na sisi. Hivyo basi tunachokitaka ni kukuomba wewe uweze kuondoka. Maneno haya yalizidi kumhuzunisha sana Sumaiya, maana mzee alijaribu kumshawishi kwa namna moja ama nyingine ili mradi Sumaiya aweze kuondoka. Dunga akiwa anayasikiliza hayo maneno, mwisho Dunga akaamua kumwambia Sumaiya, akamwambia Sumaiya, lakini anayezungumza mzee Nakshibandi wala tusimlaumu sana. Unaonaje kama sisi tukaamua kule duniani na ninaishi maisha mazuri na ninafanya safari za kuja huku na hatimaye kuondoka na kuelekea sehemu nyingine na kuna naishi pia duniani?
Ninakaa kule kuondoka.
Maneno hayo bado hayakumfanya Sumaiya akaweza kushawishika kwa maneno ya Dunga ya kuhama kutoka katika ulimwengu wa kijini na kurejea katika ulimwengu wa kibinadamu. Wakati moyoni mwake Sumaiya akimtizama Dunga na akisema moyoni mwake, wewe hujui ni kitu gani ambacho mimi nimedhamiria na ni kitu gani mimi ninakusudia kufanya. La kisha akatamka kwa sauti akisema, naomba nikwambie kitu kimoja mzee Nakshibandi, kama unaweza kutusaidia basi tunakuomba tusaidie, lakini kama huwezi kutusaidia tuambie, tutahangaika sisi wenyewe, tutatafuta msaada sisi wenyewe, tujue msaada huo tutaupatia wapi. Mzee Nakshibandi akawaambia, kuanzia sasa hivi nataka kusema katika utawala wangu mimi sihitaji kuwaona, ondokeni kwa sababu ninyi ni binadamu. Ondokeni, nendeni mkaombe hicho mnachokihitaji, pengine katika utawala wa Kamlu huenda wanaweza kusaidieni, lakini kiukweli mimi siwezi kukusaidieni. Wakati mazungumzo yote hayo yanaendelea, Husna naye yuko hapo katika utawala wa Jaljalwush, naye alikuwa akiona kila kinaloendelea, lakini binafsi yake hakuwa na neno la kusema. Ilikuwa ni kama mtu ambaye alikuwa akisoma mazingira ya ugenini. Hivyo Dunga alipo akaamua kusema ngoja nitatumia udhaifu, akamwambia Sumaiya, nitatumia udhaifu na wa hao watu na tunaweza tukashinda. Kaambia basi kuna mambo mawili tunataka tushirikiane pamoja. Kama hamtaki tushirikiane pamoja, tunamuombeni Husna, kwa kuwa Husna pia ni binadamu mwenzetu, tuondoke naye turudi naye duniani. Baada ya kuzungumza maneno hayo, ghafla Dunga alishangaa kupigwa kofi. Alipotizama nani kampiga kofi, ilikuwa ni Jini Ari. Jini Ari akamwambia, mpuuzi mmoja wewe, yani unataka uondoke na Husna, umesahau ya kwamba Husna ni mke wangu.
Wewe ulinitenza nguvu wakati tukiwa duniani, kwa sababu ilikuwa ndio utawala wako, ndio mahala unapoishi na ni kwenu. Leo upo kwangu, upo kwetu ama kwangu katika ufalme wangu wa Jaljalush. Hivyo angalia usitamke neno lolote la kipuuzi, maana naweza kukuletea shida na taabu. Basi ukatokea mvurugano na sintofahamu ya kutokuelewana hapo, hali ambayo ilipelekea Jini Ari kukasirika zaidi na kumchukua Dunga na kumfungia ndani katika jela maalum Japo Sumaya alijaribu kutetea ili aweze kumchukua Dunga, lakini haikuwezekana, kwa maana dhahiri kabisa ufalme wa Jaljalush ulionekana kuwa na nguvu kubwa mno kuliko hata ufalme. Sumaya hakuwa na jinsi na hakujua namna gani anaweza akamsaidia Dunga kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, ambaye tayari amekwisha kamatwa na utawala wa Jaljalush, tena utawala wenye nguvu sana. Hivyo Sumaya hakuwa na jinsi, aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka, akajipange upya ni namna gani anaweza kufanya na ni kitu gani anaweza kukifanya huenda kikasababisha kuweza kumwokoa Dunga kutoka katika mahala alipokuwapo. Dunga alifungiwa katika chumba kilichokuwa na joto sana, mahala ambako karibuni kulikuwa na moto mkali mno, na hicho chumba kilikuwa na joto mno, hali ambayo ilimfanya Dunga aanze kuhisi ngozi yake inaungua, lakini ngozi haikuwa ikiungua labda, lakini alihisi kama ngozi inaungua. Tabu na shida alianza kuzipata adhabu kali sana akiwa katika utawala wa Jaljalush. Katika ile sero Dunga ilimfanya akaanza kujuta kwa nini alikuwa mchawi. Dunga ikaanza akabidi aanze kujuta kwa nini aliweza kujuana na majini, kwa nini aliongea maneno yale akimhitaji Husna, kwa nini yeye aliamua kujifunza uchawi. Mambo haya alianza kumfanya Dunga akaanza kujuta na akaanza kuona madhara ya kile ambacho alichoweza kukifanya, ambacho ni kujiunga katika society ya kichawi. Upande wa Sumaya, yeye binafsi aliweza kuondoka na kurejea kule katika mto wa Blue na kupokelewa na majini wa Sumayan ili kuweza kujadili je, nini ambacho wanaweza kukifanya. Katika upande wa Kamlu, kwa upande wao pia wao hawakujua ni kitu gani waweze kukifanya. Basi Sumaya alienda akakaa katika hali ya huzuni kabisa, akiwaza je, anaweza kufanya kitu gani aweze kuendelea na safari ya kutafuta mwili wa mzee Shamhush, hasa katika ufalme wa Ruhani. Lakini huku katika ufalme wa Jaljalush Husna, yeye alikuwa akishuhudia kila kilichokuwa kikiendelea. Nafsini mwake alikuwa anaona kama furaha fulani ambayo alikuwa akiipata, na hii ni kwa sababu walitamani kumuona Dunga akiingia katika matatizo, na hii ni kwa sababu tu alipata kuambiwa ya kwamba Dunga alihusika katika kifo cha mama yake mzazi na hatimaye kula nyama ya mama yake mzazi.
Kwa upande na Husna.
Wa majini wa Ruhani wao wali baada ya kumchukua mwili wa mzee Shamhush wakarudi nao katika himaya yao ya majini wa Ruhani. Walipofika nao walikuwa tayari wamekusanyika viongozi mbalimbali, mawaziri na utawala wa Ruhani, waganga na wakunga na mabingwa katika taaluma ya masuala ya tiba. Wakakusanyika. Mwili ule ulikuwa umeletwa pale na amri ilikuwa imetoka kwa kiongozi mkuu wa mwisho kabisa wa Ruhani kwamba mwili wa mzee Shamhush uende ukachukuliwe, lakini hata majini wa Ruhani wenyewe hawakujua ni kwa nini mwili uliokuwa umetekwa, ni kwa nini mwili ulikuwa umechukuliwa, yani ni kwa nini kiongozi wao aliwaamuru kwenda kuchukua mwili ule, hata wao hawakufahamu. Mwili ule uliletwa ukawekwa katika kitanda maalum. Baada ya kuwekwa katika kitanda maalum, kisha kiongozi wao akaja na kutoa heshima kubwa, akionyesha kwamba yule mzee Shamhush alikuwa ni kiongozi mkubwa, alikuwa ni kiongozi ambaye binafsi hata yeye anamheshimu na ni kiongozi wa juu. Huenda alimzidi ngazi fulani za uongozi, lakini haijulikani ni kwa nini, maana huu ni utawala wa Sumayan, Shamhush ni mtawala wa Sumayan, lakini pia na huko ni upande wa Ruhani. Kwa hiyo maswali mengi kwa majini maruhani walikuwa wakijiuliza, lakini hapakuwa na majawabu ya kimsingi ambayo walikuwa wanaweza kuyapata. Sumaya kwa upande wake alikuwa bado akiwaza atafanya kitu gani, na ndipo Sumaya akakumbuka kitu kimoja, huenda ingia katika chumba cha mzee Shamhush, huenda anaweza kupata chochote ambacho kinaweza kumpelekea kufahamu wapi majini wa Shamhush, wapi Shamhush mzee amepelekwa na majini wa Ruhani. Akaingia katika chumba. Alipoingia katika chumba, basi akakuta kitanda ambacho alikuwa amelala mzee Shamhush, lakini katika kitanda alichokuwa amelala mzee Shamhush akakuta nguo ambayo ilikuwa imetandikwa, yani nguo katika nguo za kijini ambazo alikuwa akizivaa mzee Shamhush. Moja katika hizo nguo ni kitambaa maalum ambacho alikuwa nacho mzee Shamhush. Hivyo Sumaya akakichukua kitambaa kile, akaona naam, kitambaa hiki kinaweza kunipatia majibu ya namna gani ninaweza nikaupata mwili wa mzee Shamhush.
Akakichukua kile kitambaa akaenda nacho moja kwa moja katika mto wa bluu. Alipoenda moja kwa moja katika mto wa bluu, alipofika pale katika mto wa bluu, basi akakitupia kile kitambaa katika mto wa bluu. Alipokitupia kile kitambaa katika mto wa bluu, ghafla mto wa bluu ukaonyesha rangi tofauti tofauti, rangi ya njano, bluu, kijani pamoja na nyekundu. Alafu alipoangalia katikati katika rangi nyekundu, ndipo akaweza kuona taswira ya ama kama kioo, anatizama kule mahala ambako amepelekwa mzee Shamhush kule katika utawala wa Ruhan. Akaona kila kinachoendelea, na wakati huo aliona namna gani akipewa heshima na kama kiongozi fulani mtukufu, akipewa heshima kama kiongozi mwenye sharafu fulani. Alijaribu kutizama kwa makini, hakujua hata ni nini, kwa nini kilikuwa kinaendelea hicho. Hii akajaribu kufuatilia vizuri kwa kina, hatimaye kwa kutizama kupitia ule mto wa bluu akaona ninaweza kwenda mahala ambapo
Moja kwa moja safari
safari ya Sumaya ikaanza kufuatilia ule mto wa bluu tayari kuelekea kule katika utawala Ruhani, mahala ambako amekusudia kwenda. Safari ilikwenda mpaka alipofika mahala ambapo ilionekana ule mto umekuishia, yani ndio mwisho au endelei tena. Akaanza kujiuliza, je, ninaweza nikaelekea upande gani? Alipotizama vizuri katika ule mto wa bluu akaona rangi nyeusi, akaona rangi nyeupe, na katikati ya rangi nyeupe kulionyesha kwa kuna miti mingi sana yenye rangi moja. Alipotizama kulia kwake akaiona hiyo miti na akaona ndio ninaweza kwenda. Lakini akiwa amesimama akakumbuka kitu, ule ni utawala wa Rohani na yeye hakupaswa kwenda peke yake kwa kuwa yeye ni mwanamke, huenda inaweza kuwa ni kikwazo. Basi huenda anatakiwa kukifanya ni kumtafuta Dunga aweze kwenda naye, huenda angeliweza kumsaidia katika namna moja ama nyingine. Akakumbuka ya kuwa Dunga amekamatwa na utawala wa Jaljalush na amefungiwa katika utawala wa Jaljalush. Hivyo kama amefungiwa katika utawala wa Jaljalush, alipaswa kwenda kumuokoa kwanza Dunga ndipo aweze kwenda naye. Safari akaiakhirisha kuelekea katika utawala Ruhani na hatimaye kurejea moja kwa moja katika utawala wa Jaljalush, ili mradi apange mbinu namna gani anaweza kwenda kumuokoa Dunga. Wakati huo Dunga akiwa katika sero maalum, akiwa anateseka, anajutia kwa yale ambayo kwa namna aliweza kujiunga katika society ya kichawi, lakini pia anajutia kwa yale yote aliweza kuyafanya katika maisha yake. Nafsini mwake akatamani kukiri ya kwamba hautaki tena uchawi. Nafsini mwake akatamani kukiri ya kwamba hataki tena kujihusisha na ile hali, akatamani kuomba msamaha, lakini wapi, atokee nani ambaye atakayeweza kumsaidia? Nani ambaye atakayeweza kumwambia, atakayeweza kumsikiliza? Majini wote walikuwa wameshatawanyika katika eneo lile, alikuwa amebaki peke yake katika kile chumba. Wakati huo alijaribu kufanya uchawi wake aweze kutoka katika kile chumba, lakini hakuweza tena. Dunga, masikitiko, majonzi na tabu zilianza kumkamata muda huo, na hakuwaza, hakujua nini akifanye. Na hapa ndipo mwisho wa sehemu ya 11 ya simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Dunga na Madhara ya Uchawi. Tukutane katika Dr. Hudhud, tukutane katika sehemu ya 11 ya 12. Naona kipi kinaendelea. Kunitafuta mimi unaweza kunipata kupitia nambari yangu ya simu, nambari ya WhatsApp ni 0672 930 140.